Huku ujenzi wa barabara ya Tarbaj hadi Kutulo ikiendelea, mradi huu unaonekana kuleta manufaa zaidi kwa kutimiza mahitaji ya kimsingi ya jamii zinazoishi katika maeneo hayo ya kaskazini. Kampuni ya ujenzi ya Halane inayotekeleza ujenzi huo nchini ya mradi wa Horn of Africa Gateway Development imetoa msaada wa chakula cha iftar kwa familia zinazoishi kando ya barabara hiyo ama mradi huo. Msaada huo uliosambazwa katika maeneo manne utanufaisha familia 200 zinazokabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula na maji, huku Waislamu wakiendelea na ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kampuni hiyo pia imechimba visima katika eneo hilo ili kuboresha upatikanaji wa maji safi kwa wakazi.
Ramadhani ijao tuliyopita tumeletewa chakula kama hii na watu wengi maskini wamefaidika sana, na leo pia imeletwa. Kwa hivyo hapo tunasema tunashukuru ile kampuni yetu inaitwa Halane yenye wanasimamia hii barabara ya kuanzia hapa Maadade mpaka kufika Kutulo Mandera.
This project, since it has started, there's some benefit we have got from it. First, there's a water tracking that which is going daily. Next, they provide us some employment for youth and also the community.
And also many people, mothers are going there to maybe to get to sell this, and there is many laborers that has been employed in that camp.
This is a very important project for this community and it's also a very important project for the country. As you know, we are in the month of a blessed month of the Ramadan. We have decided to give a helping hand to the communities living along this corridor. The community has been very supportive of our project in terms of security, in terms of workmanship, and therefore being the month of Ramadan, then we said that we also give them some foodstuffs, some water in support of the project.
Baadhi ya viongozi